Ikiwa zimebaki siku chache kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa moyo wa dhati na nafasi ya kipekee, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Khadija Shaaban Taya amefuturisha watu wenye ulemavu mkoa wa Dodoma katika ofisi za CCM mkoa. Sanjali na hilo, kwa kutambua umuhimu wa nishati safi na kuendelea kuthamini watu wenye ulemavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa mitungi ya gesi ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Khadija katika siku hii muhimu. Viongozi mbalimbali walifika katika shughuli hiyo wakiongozwa na Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Paschal Katambi, Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Zainabu Katimba pamoja na wengine wengi. Hakika imekuwa ni faraja sana. Watu walipata futari, kula na kunywa kwa pamoja na kufanya siku hii kuwa ya kipekee zaidi. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kufahamu zaidi, tafadhali subscribe Ngasa Online TV, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram tunazotumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Siku ya leo imekuwa ni siku yenye furaha, faraja na matumaini sana sana. Kwa kufahamu uwepo wa viongozi wote mliokuwepo hapa, bila kupoteza muda niwatambue wote mliokuwepo hapa, especially mgeni rasmi pamoja na mashehe na watu wenye ulemavu, naibu waziri wa TAMISEMI pamoja na waheshimiwa wabunge wenzangu, wajumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya za Chama cha Mapinduzi, lakini wajumbe wa baraza wote waliokuwepo hapa, lakini rafiki zangu na ndugu zangu watu wenye ulemavu, lakini wazazi wangu pia wapo hapa pamoja na watoto wangu, na wasalimu tena. Mimi nawashukuru sana. Sina mengi sana ya kusema, lakini naomba nitoe shukrani sana kwenu kwa kufika hapa. Kwa kweli nimehemewa. Kufika kwenu, hii jambo lisingefanikiwa kama nyinyi hamkufika hapa. Kufika kwenu ni faraja sana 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 kwangu. Na ndio maana natoa shukrani sana kutoka moyoni kwenu. Mwenyezi Mungu awajalie sana na muendelee kunisapoti huko mbele nitakapowaita tena, basi muendelee kutokea. Leo hii ilikuwa ni siku pekee sana ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni balozi wa nishati safi, tumekuja kutoa mitungi 200 kwa watu wenye ulemavu pamoja na makundi mengine. Kila mtu atakayeondoka hapa atapata mitungi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na anahimiza sana kupikia nishati safi. Na sasa hivi Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye ni naibu waziri mkuu amesema pia kwamba bei za nishati safi au gesi inaenda kupungua. Kwa hiyo kila mtu ataenda kumudu kutumia gesi ambayo ndio nishati safi na kuachana na nishati zingine ambazo zinaharibu afya zetu, lakini vile vile zinaharibu mazingira yetu. Kwa leo hii nimeona nije kuwapatia mitungi ya gesi ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Rais, na mimi ni mwakilishi wake ambaye nakuja kuitoa hapa leo hii. Ni faraja sana kubwa sana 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 sana. Lakini pia nimeona nije kama kawaida yangu. Mwaka jana nilikuwa nanyi, nilikula pamoja chakula cha mchana pamoja na nyinyi pale kwa mkuu wa mkoa. Nawashukuru sana, bado mmeendelea kunishika mkono mwenyekiti. Nashukuru sana Washivyawata pamoja na viongozi wote na watu wote, ndugu zangu watu wenye ulemavu, mmeendelea kunishika mkono. Mimi napenda kujumuika nanyi ili tu, najua sina kikubwa cha kuwapa, sina kikubwa, lakini nikijumuika nanyi, nikizungumza nanyi, nikifahamu changamoto zenu, nami basi naenda kuwa sauti kwenu kwa ajili yenu, ili zile changamoto baadhi ziende kufanyiwa kazi.
Leo siko hapa kwa ajili ya kusema mambo mazuri mengi ambayo yamefanywa na serikali yetu, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio mgeni rasmi wa wizara yetu yupo hapa leo, lakini nikwambie tu, mwambie Mama Samia tunamshukuru sana sana sana. Amefanya mambo makubwa sana kwa watu wenye ulemavu na anaendelea kufanya mambo makubwa kwa watu wenye ulemavu. Kwa muda wa miaka hii michache, miaka mitatu yake, amefanya mambo makubwa sana sana sana. Naamini utakuja kuyagusia kidogo, lakini nimesema tu shukrani sana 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 kwake, tunamshukuru mno. Na mimi ninavyoendelea kusema pale bungeni, haina maana kwamba sifurahishwi au siridhiki na mambo ambayo yamefanywa, ila namna ambavyo changamoto zinavyotatuliwa na ndivyo ambavyo tunavyotamani kupata mengine na mengine. Kwa hiyo mambo yake ambayo ameyafanya na sisi tunavyozungumza kwa sauti yetu, basi afahamu kwamba au fahamuni kwamba hatuna nia mbaya, nia yetu ni kujenga, lakini kuleta mustakabali mzuri kwa watu wenye ulemavu, kujenga maisha yao, uchumi wao. Lakini ombi letu kubwa, ile 2% irudi. Ndiyo kweli? Ndiyo kweli? Kweli si kweli? 2% irudi, si ndio? Ile 2% ndio mkombozi wetu. Na hapa leo tupo na naibu waziri wa TAMISEMI. Jambo hili wewe naibu waziri, wewe ni mpya, tunakuomba ulibebe hili jambo. Watu wenye ulemavu wanatamani warudishiwe 2% ili waweze kujikwamua na maisha na uchumi wao binafsi. Ile 2% inatusaidia sana. Lakini jambo jingine, kwa sababu wanasema mfalme anapokuwepo ni lazima useme na mengine, basi naomba niseme kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, jambo jingine ambalo ninakuomba leo hapa, halmashauri zenu wanatakiwa watambue kwamba tunahitaji mahitaji mengine katika halmashauri zetu. 2% peke yake zitawasaidia wajasiriamali, lakini kuna masuala ya mafuta ya watu wenye ualbino, tuna vifaa wheelchairs tunahitaji, kuna fimbo za watu wenye wasioona na vitu vingine ambavyo vinaenda kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba ofisi yenu au halmashauri zenu ziendelee kutoa vifaa hivi au vianze ambavyo vile ambavyo halmashauri ambazo hazijatoa hivi vifaa, basi vitoe hivi vifaa ili sisi tu maisha yetu yawe marahisi, hata movement zetu ziwe rahisi na tuendelee kulisongesha gurudumu la maendeleo, kwa sababu Mheshimiwa Rais kauli mbiu yake ya siku zote inasema kazi iendelee, si ndio? Kazi iendelee. Na mimi kwa kusema hayo machache, naomba niwashukuru sana sana sana, na naomba pia nikushukuru sana mgeni rasmi, nawashukuru sana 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 kwa kuja. Kwa kweli mmenivalisha nguo. Mmenivalisha nguo, maana ningeweza kuandaa chakula hiki chote na basi wasitokee watu. Midhali mmekuja, mmekula vizuri, mmeshiba, baraka zenu nimezipokea, asanteni sana sana sana. Mwenyezi Mungu anasema asiyeshukuru ni kafiri, si ndio? Kwa ndo maana naendelea kuwashukuru. Msishangae nashukuru sana sana, manake ndani ya nafsi yangu, moyo wangu, Mwenyezi Mungu anatambua kwa namna gani ambavyo nawashukuru. Kwa alhamdulillah, asanteni sana, wabillahi taufik.
Naam, kabla.